Ni asilimia 18 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana waliopata nafasi za kujiunga na vyuo vikuu kupitia mpango wa ufadhili wa serikali. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha pia ametangaza kwamba zaidi ya watahiniwa 2,600 waliofanya mtihani huo na kupata alama ya C chanya watakosa nafasi vyuoni, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Elphas Lagat.
Ngoja ngoja ya maelfu ya watahiniwa wa mwaka jana kufahamu vyuo vikuu watakavyojiunga navyo hatimaye imezaa matunda baada ya Wizara ya Elimu kuchapisha rasmi ripoti inayoelezea nafasi walizopata watahiniwa hao kwenye vyuo vikuu.
In the process of placing students and determining their destiny as to what kind of professions they'll take on and what kind of Kenyans they will become. This is a very, very useful, very important process that has taken a lot of energy, a lot of skills, and a lot of time.
Kati ya wanafunzi zaidi ya 600,000 waliotahiniwa mwaka jana kwenye mtihani wa KCSE, 122,831 pekee ndio waliopata nafasi katika vyuo vikuu 68 vya umma na kibinafsi.
Must continue to do things differently.
Kwa mujibu wa Waziri wa Elimu George Magoha aliyetoa matangazo leo rasmi katika majengo ya KICD hapa jijini Nairobi, watahiniwa 125,463 walifuzu kwa kupata alama ya C chanya, ila 2632 watakosa udhamini wa serikali kuwafadhili elimu ya chuo kikuu.
The universities and colleges have been asked to contact their respective students and give them joining instructions and fast-track the start of their academic journey, given that most universities have continued with online learning during the era of COVID-19 restrictions.
Mwaka jana jumla ya watahiniwa 630 walipata alama ya A. Chuo Kikuu cha Nairobi kimewasajili watahiniwa 313, JKUAT 117, Kenyatta ikifuata na watahiniwa 64, huku Chuo Kikuu cha Moi kikisajili 53. Egerton nayo imesajili 26. Vyuo vikuu vinatakiwa sasa kuwajulisha wanafunzi jinsi watakavyojiunga na kuendeleza masomo yao haswa kwa kutumia mtandao ambao sasa umekuwa mwenendo unaotumika haswa na vyuo vikuu wakati huu wa athari ya virusi vya korona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.